Februari 24 mwaka 2018, zikiwa zimesalia siku 4 tu kumaliza mwezi huu wa pili. Nikukaribishe MCL Magazetini, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kujua kitu gani hasa unapopata nakala ya gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti unakutana nacho. Studio niko na mwandishi wa Mwananchi Ephraim Bahem. Habari za asubuhi.
Salama kabisa, sijui za kwako.
Safi kabisa. Ephraim atatuletea uchambuzi wa magazeti yote matatu, Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Tumsikilize Ephraim, kitu gani hasa ambacho amekuandalia mtazamaji wetu.
Katika magazeti yetu leo matatu, tukianza na gazeti la Mwananchi. Msomaji akinunua gazeti la Mwananchi leo anaweza kupata habari kuhusiana na mazishi ya Akwilina, yule mwanafunzi wa chuo cha usafirishaji aliyepigwa risasi siku moja kabla ya uchaguzi mdogo wa Kinondoni. Katika mazishi yake, namna ambavyo majonzi yametawala na ahadi aliyoitoa waziri wa elimu kwa familia, mtu akinunua gazeti anaweza kupata undani wa habari hiyo. Lakini pia kuna habari ya pili inahusiana na rais wa Kenya na Rais Magufuli kukutana. Walipokutana wamezungumzia baadhi ya masuala yanayohusiana na migogoro ya kibiashara. Kuna maagizo yametolewa kwa mawaziri wa nchi zote mbili. Mtu akinunua gazeti la Mwananchi la leo anaweza kupata habari hiyo kwa undani. Vile vile kuna habari kuhusiana na wamiliki wa magari binafsi. Kuanzia mosi Machi, polisi kitengo cha usalama barabarani wataanza kufanya ukaguzi wa magari yao. Kwa watu ambao wanamiliki magari, wakinunua gazeti la Mwananchi wataweza kufahamu kiundani mambo yanayowahusu. Vile vile kulikuwepo na sakata kwa wiki nzima hii, kulikuwepo na sakata la TRA kuweka wazi taarifa za kibenki za kanisa la Askofu Kakobe. Leo ukinunua gazeti la Mwananchi utakutana na msimamo wa NBC, benki ambayo Kakobe alikuwa anafanya nayo biashara. Wameelezea msimamo wao katika sakata hilo, lakini vile vile maofisa wakubwa wa sekta ya fedha wameendelea kulaani kuhusiana na tukio hilo. Kwa upande wa gazeti la Thecitizen, hili mara nyingi huwa ni gazeti la kibiashara zaidi. Na katika toleo la leo mtu akinunua ataweza kufahamu habari kuhusiana na budget mpya ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa miaka 10. Kuna kiwango fulani cha fedha kimetengwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya jumuiya hiyo. Lakini vile vile kuna swala la wadau wa benki wameitaka serikali ipunguze kukopa ndani, kwa sababu yenyewe ina fursa ya kukopa nje. Kwa wameitaka ipunguze kukopa ndani ili ya ndani wabakie kukopa wawekezaji ambao wenyewe hawana fursa ya kukopa nje. Lakini vile vile ni swala la Rais Magufuli kukutana na Kenyatta, na wenyewe katika gazeti la Citizen pia kuna uchambuzi wa masuala yaliyoafikiwa baada ya kuwepo kwenye kitu ambacho kilikuwa kinatazamwa kama migogoro ya kibiashara. Lakini vile vile kuna swala la mwanafunzi wa NIT aliyepigwa risasi. Citizen ameweka uchambuzi wa mazishi yake, habari kwa kina wameripoti.
Na kwenye hilo swala, jambo linalotia faraja ni kwamba waziri tayari ameahidi kumsomesha huyu mtoto ambaye ni mdogo wake, hati walao kidogo anapunguza mzigo kwa familia hata kama kuna maumivu.
Hivyo msomaji akinunua gazeti la Citizen anaweza kufahamu kwa undani zaidi mambo yote hayo na mengine mengi ambayo hapa pengine hatujaweza kuyazungumza. Kuhusiana na Mwanaspoti, ni katika gazeti la Mwanaspoti kuna habari ya Chirwa. Huyu ni mchezaji mahiri wa Yanga. Kwa siku mbili tatu hizi amekuwa hajaonekana katika mechi ya Yanga dhidi ya St. Louis ya Ushelisheli kule. Kuna habari katika gazeti letu la Mwanaspoti, kuna habari inaonyesha kwamba kuna njia nyeupe kwa Chirwa kuelekea Simba. Ni kwa namna gani mtu akinunua gazeti anaweza kufahamu kiundani kuhusiana na habari hiyo. Vile vile kocha wa Isolasi aanza kuingiwa na mchecheto dhidi ya Yanga. Hii ni timu ile ambayo inatarajia kukutana na Yanga baada ya hatua hii iliyokamilika. Unaweza kupata kiundani kufahamu namna ambavyo kocha huyu ameanza kuingiwa na wasiwasi katika mechi hiyo ijayo.
Asante sana msomaji na mtazamaji wa MCL kwa kukaa na kufuatilia uchambuzi wetu. Bila shaka naamini kabisa ukipata nakala za haya magazeti Kwa kweli hautajuta. Na kama ilivyo kawaida Mwananchi ndani kuna jarida leo la starehe. Ni jarida ambalo litakufanya upumzike akili yako. Utajua kina nani kina nani kwenye burudani wamefanya nini kwa wakati gani. Naitwa Tumaini Msowoya, naamini kabisa utaendelea kufuatilia vipindi mbalimbali. Nilikuwa na Ephraim Bahemu. Hadi wakati mwingine na Jumamosi njema. Kwa heri.
Asante.